Ladislaus Mabula, mbunge wetu wa Nyamagana. Nitambue uwepo wa viongozi wetu wa dini, baba askofu, wachungaji, lakini pia mashehe wa wilaya na mwakilishi wa shehe wa mkoa. Nitambue pia uwepo wa vijana ambao wanatoka maeneo tofauti tofauti. Kwa wale ambao wanatoka nje ya mkoa wa Mwanza, karibuni sana Mwanza. Lakini kwa wale wana Mwanza, bila shaka tumekutana mara kwa mara katika shughuli mbalimbali. Mimi ninayo mambo sio mengi sana, sikusudii kuwachosha. La kwanza ni kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa kaka yangu waziri mstaafu Mheshimiwa Lazaro Nyalandu na timu yake ya maandalizi ya vijana na Tanzania kwa mkutano huu mzuri wa brainstorm na kufanya inspiration kuhusiana na namna vijana wanavyoweza kushiriki katika ujenzi wa nchi yao. Mheshimiwa Nyalandu, nakushukuru sana. Mheshimiwa Nyalandu yeye ni hodari wa mambo haya. Tuliwahi kuwa wote wabunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninamfahamu vizuri sana. Lakini niliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha na yeye kule Arusha ni makazi yake. Ni mtu ambaye amekuwa anashirikiana na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuandaa shughuli mbalimbali. Sasa wengine wanafikiri ujenzi wa nchi yetu ni lazima uwe na cheo fulani, lakini kumbe unaweza kushiriki kuijenga nchi yetu hata kama huna nafasi ya uongozi. Kwa hiyo Mheshimiwa Lazaro amekuwa mstari wa mbele kuwa mobilize vijana, kuwakusanya kwa pamoja, lakini ubora wa wazo lake la kuwaleta vijana na vijana waeleze na kuwapa inspiration wengine kuhusiana na namna walivyoanza mchakato wa maisha yao, hususan katika kuijenga nchi yao na hadi pale ambapo wameweza kufanikiwa. Hii ni jambo zuri sana na mimi ninawashukuruni sana, asanteni sana. Sasa haya mnayoyafanya Mheshimiwa Lazaro Nyalandu ni kuendelea kucomplement jitihada ambazo serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya. Kama tumewasikiliza vijana vizuri hapa, mtakubaliana na mimi kwamba miongoni mwa mafanikio yao yanatokana pia na uwekezaji ambao serikali unaofanya kupitia mikopo ya vijana, lakini pia kupitia taasisi za serikali kama ambavyo wao wenyewe wamekuwa ni mashuhuda. Leo tungeacha muda na ungekuwa mzuri na wa kutosha zaidi, tungeweza kusikia shuhuda nyingi zaidi hapa ambazo pengine zingetuinspire zaidi, na wale ambao tunadhani tumechelewa tungeweza kunyanyuka na kuanza pale ambapo wenzetu wameishia na sisi tukaanzia pale. Kwa hiyo niungane na nyinyi wote kuwapongeza vijana wote ambao walifika hapa mbele yetu na kueleza yale ambayo wanayafanyia taifa lao. Na hili ni swali muhimu sana. Sio kila siku useme serikali inamfanyia nini mwananchi, bali pia na wewe mwananchi una wajibu gani kwa nchi yako. Kwa hiyo serikali inayo nafasi yake, lakini sisi wananchi pia tunayo nafasi yetu. Viongozi wanayo nafasi katika ujenzi, wanayo nafasi katika kutimiza ndoto za vijana wetu. Kiongozi, kama ambavyo mtangazaji hapa na MC alisema, yeye ndoto zake zilifanikishwa na kiongozi. Kuanzia pale ndoto zake zikaanza kukua hadi pale alipofikia. Kwa hiyo viongozi wa kisiasa tunao uwezo wa kuibua, kuzikuza na kutimiza ndoto za vijana ambao tunawaongoza katika jamii yetu. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri sana, lakini pia ndoto, Waswahili wanasema kuna ndoto za usiku na ndoto za mchana.
Kwa hiyo sisi malengo yetu ni kuota ndoto zinazotekelezeka, sio kuota ndoto za mchana, Mheshimiwa Nyalandu. Lakini wakati wa kurealize ndoto zetu, wakati wa kupambania maono yetu, ni wakati ambao ni safari ndefu, up and downs lazima zitokee. Kwa hiyo jambo muhimu ni kwetu vijana kuwa imara. Wamesema viongozi wa dini, kwanza kutokukatishwa tamaa. Wakati unaanza ndoto, kila unayemwendea anaweza akafikiri wewe umechanganyikiwa au network imefeli, lakini baadaye unapokuja kurealize ndoto yako, watu wengi wataungana na wewe. Kwa hiyo jambo lolote linaanza chini, na kazi zozote katika maisha kwa vijana zinaanzia chini, hazianzi juu. Kazi ambayo ninaifahamu inayoanza juu ni moja tu, ya kuchimba kaburi. Lazima uanze kuchimba juu kwenda chini. Lakini kazi nyingine katika maisha lazima zianze chini kwenda juu. Sasa tunavyoelekea juu, tunakutana na changamoto mbalimbali. Wito wangu kwa vijana, ili tuweze kufikia ndoto na malengo yetu, tusikate tamaa sisi wenyewe, lakini pia wale ambao tunashirikiana nao usiwape fursa ya kukukatisha tamaa. Iko siku wataungana na wewe, watacelebrate mafanikio yako, lakini iko siku watakupongeza kwa jitihada zako, na iko siku wengine watasema wewe ndio role model wao katika maisha haya ya kisiasa. Lakini ndoto pia huwa zinabadilika badilika. Mmemsikia Rasi pale akisema anaanza jambo hili, lakini baadaye wazo linakuwa. Unaanza kidogo kidogo, wazo linakuwa. Sasa vijana wengi wanadhani ili kuweza kurealize ndoto zao ni lazima wawe na mitaji mikubwa mikubwa. Sasa huwezi kuanza jambo usilolifahamu ukawekeza fedha nyingi wakati huna uelewa, hujawahi kukutana na changamoto katika eneo hilo. Lakini ukianza polepole kama Rasi alivyoanza na mkokoteni mmoja, mwisho amekuwa 18, lakini ameanza kusukuma mwenyewe, lakini mwisho unaona sasa nitasukumaje mikokoteni 18? Kwa hiyo wewe unabaki kuwa moderator au unabaki kuwa msimamizi, lakini unaweka watu. Lakini je, wale watu wana malengo yanayofanana na wewe? Wana ndoto zako? Kwa hiyo wanaweza kukurejesha nyuma, lakini changamoto zinapojitokeza, complexity ya society ndiyo inayoleta maendeleo. Kwa hiyo complexity ya wazo lako wakati wa utekelezaji wake ndilo linalokufanya uanze kutafuta mechanism na means ya kuweza kurescue project yako utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo nimesimama hapa kwa niaba ya serikali mkoa huu wa Mwanza, niwahakikishieni kwamba serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kazi na wajibu mkubwa wa serikali ni kuweka mazingira mazuri na mazingira wezeshi ili wale vijana ambao wana ndoto na malengo waweze kufikia ndoto zao. Wakati mwingine unaweza ukaenda ofisi ya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkurugenzi au taasisi, wakakwambia njoo leo, njoo kesho, njoo leo, njoo kesho, lakini usikate tamaa, kwa sababu kila unapokwenda hatua moja zaidi ndipo unapojiwekea mazingira mazuri ya kufika hatua inayofuata. Mimi niseme kwa wale wanaotokea Mwanza, ofisi yetu iko wazi. Kwa mkuu wa mkoa pale, sio lazima uje tukupe fedha, lakini sisi tunao wataalamu wa sekta mbalimbali. Sisi tunao wataalamu wa Regional Secretariat, lakini pia tunao wataalamu wa halmashauri, lakini tatu, tunazo taasisi za serikali. Kwa hiyo mkuu wa mkoa ni daraja, ni kiunganishi baina ya taasisi hizo na vijana wale ambao wako tayari kujikwamua. Wakati fulani nikiwa mkuu wa wilaya pale Arusha, niliona vijana ambao wanachakata takataka Za plastiki na kugeuza kuwa mbao. Kwa hiyo tulipowatembelea tukawatia moyo, tukaombea mikopo, sasa hivi wanafanya vizuri zaidi. Sasa hata hapa Mwanza ninajua takataka zipo. Kwa hiyo kutumia mazingira yetu na fursa zilizopo jirani yetu ni kitu muhimu sana. Lakini la mwisho, wakati naelekea mwisho wa hotuba yangu hii, niseme hata ndoto nazo tunashauriwa, you should think big. Usiwaze au usiote kidogo, kwa kuwa kuota sio dhambi. Hata unapoota ndoto na unapoweka maono yako, kwa nini ujiwekee maono ya kwamba mimi nataka kiwanda cha shilingi milioni 3? Unao uwezo wa kuwa na maono makubwa. Nimefurahi sana msichana ambaye yuko kwenye sekta ya madini akieleza mabilioni ya fedha anayoyaota na anaamini atarealize ndoto zake. Kwa hiyo ndoto pia tunapoziota ndoto zetu tuziote kwa ukubwa, ili tunapozifikia ndoto zetu tusianze kuwaza kurudi nyuma tena. Mfano mzuri, wakati nikiwa nimemaliza shule tukapewa hela ya mkopo, mjomba wangu akaniambia nunua kiwanja ujenge. Nikamwambia najengaje na mimi ni mwanafunzi wa chuo? Lakini ile fedha ya field shilingi 250,000 nikanunua kiwanja miaka hiyo. Leo ni eneo potential. Mimi nimetoa 250,000, leo hii ninaweza kuuza hata milioni 30, milioni 40. Sasa ninachokusudia kusema ni nini? Bado ninasisitiza. Rafiki yangu mmoja akaniambia tujenge nyumba ya ghorofa. Nikamwambia ndoto hiyo mbona ni kubwa? Akasema hapana, tujenge, tunaweza. Nikamwambia mimi ni mwalimu wa sekondari, fedha ya kujenga ghorofa naitoa wapi? Akasema hata mimi kipato changu ni cha wastani, lakini ndoto zangu ni kuishi kwenye nyumba ya ghorofa. Nikamwambia mimi bora nijenge nyumba ndogo niwahi kuingia ili niwe settled. Yeye akasema hapana, mimi lazima nikae ghorofani. Kwa hiyo baada ya muda mimi nyumba yangu kweli nimemaliza. Kwa bahati nzuri nikafanikiwa, nikaingia bungeni, nikapata mkopo, nyumba yangu ndogo ya kisasa nikaimaliza. Mwenzangu akaanza kupambana na nyumba ya ghorofa. Kwa hiyo aka structure ameimaliza, akaweka pazia kama vile tu viroba, akaweka chumba kimoja, baadaye akamaliza ground floor. Baada ya miaka 5 mwenzangu anaishi kwenye nyumba ya ghorofa. Ndoto yake yeye alithink big na hakuwa muoga katika ndoto yake na maono yake. Sasa mimi kauwezo kameongezeka na mtaa ule ninaupenda, ninafikiria na mimi kuwa na nyumba ya ghorofa, ninalazimika aidha niivunje au nifanye redesign ya nyumba yangu. Kwa hiyo ni madhara ya kuwaza kidogo. Kwa hiyo ninawaconvince, when you dream you should dream big. Na fursa ndani ya serikali zipo, lakini pia unachokiota ukakisimamia, ukamuomba Mungu, Mungu akaweka mkono wake, utafikia malengo yako. Mimi nakumbuka nikiwa mwanafunzi na baadaye nikiwa kidato cha tano tayari nilishakuwa kiongozi wa kisiasa katika eneo langu. Nimemaliza kidato cha sita, mimi meneja kampeni wa diwani. Ninaanza university mwaka wa kwanza, mimi mwenyekiti wa umoja wa vijana wa wilaya, mjumbe wa baraza kuu la vijana taifa, miaka hiyo ya 2000. Kwa hiyo na nikawa na mawazo kwamba niwe mwanasiasa kijana, na kweli nikawa nimemaliza university, nimeanza kufundisha shule, nikawa mwalimu, lakini bado nikawa nafikiri iko siku nitakuwa mwanasiasa, na nikawa na ndoto mimi nitaingia bungeni na nitakuwa mbunge mimi. Sasa nikiwaambia watu wanasema wewe huwezi kuwa mbunge, huna fedha. Nikasema kumbe kinachompeleka mtu bungeni ni fedha. Mimi siamini katika hilo. Ninaamini nikisimama katika ndoto yangu na maono yangu, hata nisipokuwa na fedha, nikiomba Mungu, Mungu akasimama na mimi, ninaweza kuwa mbunge.
Kwa hiyo nikiwa na umri wa miaka 32 nikafanikiwa kuwa mbunge. Lakini Mheshimiwa Nyalandu sikumbuke aliingia bungeni na umri gani. Sasa lakini nimeingia bungeni nikiwa nimetumia fedha isiyozidi shilingi milioni 10 kwa wakati huo kwa ajili ya kuwezesha shughuli zangu za kampeni. Lakini wako waliotumia milioni 400, milioni 300. Lakini kumbe ukiwa na malengo, ukiwa na ndoto, kamuomba Mungu, ndoto zako zinaweza kuwa kweli. Lakini nikiwa ninafundisha shule moja inaitwa Kwiro High School, baada ya kugraduate nikawa nawahamasisha wanafunzi wangu, nikawaambia humu ndani ninataka watu wawe maprofesa, wengine wawe wabunge. Mwanafunzi mmoja akanifuata akasema, mheshimiwa, wakati huo ni mwalimu, siitwi mheshimiwa, maana mheshimiwa ni kwa mujibu wa katiba ya nchi. Mwalimu, mimi napenda niwe mbunge. Nikamwambia nitakufundisha namna ya kuwa mbunge ufikie ndoto zako. Mwanafunzi yule leo ni mbunge wa jimbo la Sumve mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Kasarani. Kwa hiyo tunao uwezo wa kusimamia tunayoyafikiria. Lakini tusidhani kwamba tunatoka kwenye familia zenye uwezo ndiyo tunaweza kufikia ndoto zetu. Hakuna uhusiano wa uwezo kutoka katika familia bora na kufikia mafanikio fulani. Ushahidi umetolewa na vijana ambao wamesimama mbele yetu. Kwa hiyo ndugu zangu na vijana wenzangu, wito wangu tusikate tamaa. Lakini Baba Askofu ametuambia ili ndoto zetu na maono yetu yaweze kufikiwa, ni lazima moja kati ya mambo muhimu ya kufanya ni pamoja na kuhifadhi afya zetu. Afya ndiyo kila kitu. Afya ni mtaji, na ndiyo maana Waislamu sisi tunaambiwa siku hiyo ya haki tutaulizwa ujana wako uliutumiaje? Kwa sababu mtu yoyote kijana anakuwa, mategemeo yetu, anakuwa na afya njema, anakuwa na nguvu za kutosha. Kwa hiyo hata akifanya jambo atalifanya kwa muda mrefu na bila kuchoka. Hata akifanya ibada, ibada yake inakuwa bora zaidi, kwa sababu unaweza ukaenda msikitini ukaona mtu mzima ameshachoka, tunaambiwa tusali, tuinuke, tunyanyuke, ye hawezi. Kwa hiyo ibada yake inakuwa na mapungufu fulani fulani. Lakini ukiwa kijana utazingatia na nguvu ya kufanya hayo unayo. Sasa kijana ambaye ana maono ni lazima atunze afya yake, ni kitu muhimu. Afya ni mtaji, fedha ni mtaji, lakini mtaji wa kwanza ni afya. Kwa hiyo nilikuwa nasisitiza pale ambapo Baba Askofu alikuwa akizieleza zile A tano. Baada ya maelezo yangu hayo, niwahakikishieni kwamba serikali ya Rais Samia itaendelea kuwa karibu na kundi la vijana. Mheshimiwa mbunge amesema 75% ya Watanzania ni vijana. Tukiwekeza kwa vijana, tunawekeza kwa maendeleo ya taifa letu. Lakini pia vijana tunaowazungumza hapa ni vijana wa kike kwa wa kiume. Hatuna ubaguzi katika dhana ya ujana. Lakini pia intelligence iko kwa mwanamke, kwa mwanaume. Kwa hiyo watoto wa kike wanaweza kurealize ndoto zao kama mlivyoziona hapa. Watoto wa kiume hali kadhalika wanaweza kufikia ndoto zao. Mimi ninawapongezeni sana, ninarudia kuwashukuru sana. Mkoa wa Mwanza utaendelea kuwa kinara wa uchumi, lakini pia tunawakaribisheni, njooni ofisi ya mkuu wa mkoa mje kutupa maoni, ushauri. Wale vijana ambao wamegraduate bado wanahangaika kwenye mambo ya ajira wanaweza kuja. Serikali ya Mama Samia imecommit bilioni 4.5 kwa ajili ya kuwezesha vijana. Uvuvi wa vizimba katika mkoa wa Mwanza. Unaweza kuwa na vizimba vyako, unaendelea, umeajiri vijana wako, na wewe mwenyewe una kazi nyingine na bado unasimamia vizimba vyako. Bado tunaambiwa ulaji wa samaki huko chini.
Kwa hiyo biashara ya samaki ni kubwa zaidi, lakini asilimia 53 ya mkoa wetu ni Ziwa Victoria. Kwa hiyo lazima tuangalie mazingira yanayotuzunguka na tuweze kuutilize potentials ambazo zimo ndani ya Ziwa Victoria, ikiwemo pamoja na sekta ya utalii. Baada ya maelezo hayo, nawashukuruni sana, asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana kwa.